Na mtazamaji, kama nilivyokuambia kuwa kipindi hewani ni Familia Tuzungumze, na katika kambi hili tumekuwa na madarasa tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakisimamiwa na watumishi wa Bwana, na wamekuwa wakitoa mafundisho mbalimbali. Kumekuwa na mchungaji ambaye ni Pastor Maduhu, amekuwa akisimamia darasa la ndoa kongwe, lakini pia Pastor Maduhu amekuwa akisimamia ndoa changa ambazo ni ndoa za muda mfupi, lakini tumekuwa na Pastor Sarea. Pastor Sarea amekuwa akisimamia darasa la ndoa kongwe, lakini Pastor Godwin amekuwa akisimamia darasa la vijana, na kwa hivyo watatupatia kile ambacho kilikuwa kikijiri katika madarasa hayo, na watatueleza ni kwa namna gani mapokeo yalivyokuwa na ni namna gani yamefanyiwa kazi yale walioyatoa, lakini pia watatueleza mengi walionayo. Nitaanza na Pastor Sarea ambaye amekuwa katika ndoa kongwe. Yeye atatuambia ni nini kilichokuwa kikiendelea huko, lakini pia anayo mengi ya kutuelezea. Pastor, karibu.
Naomba nikaribishe katibu wetu, yule katibu wetu wa darasa letu la wazee wa kongwe. Kumekuwa na vipengele katika mahusiano kati ya wazee na vijana, na imeleteleza kuwa tatizo katika maisha na hata katika kanisa. Mengine ni kuhusiana na utamaduni wa kisasa, mengine ni kuhusiana na utandawazi. Basi ndivyo vitu ambavyo viko hapo, tumeviorodhesha hapo ambapo vinaonekana hapa.
Aha, kumbe Pastor, kinachokuja kutokea sasa ni kwamba mmekuwa na mjadala ambao unawahusu hasa akina nani?
Vijana.
Vijana. Na kwa hivyo katibu ndiye atakayetutolea maoni ambayo yatakuwa yanawahusu vijana.
Ndio.
Na mtazamaji, katika ndoa kongwe wamekuwa na mjadala wa vijana, na leo tutasikiliza wazazi wakisema ni nini hasa vijana tunatakiwa kufanya, lakini pia ninaamini Pastor Maduhu tutapewa ushauri pia, na ninaamini kambi hili tutatoka tumebarikiwa na tutaanza mianzo mipya vijana. Na kwa hivyo tumkaribishe katibu wa darasa hilo kwa ajili ya kutupatia yale ambayo mmekuwa nayo katika darasa lenu. Katibu, karibu.
Asante mtangazaji. Mimi nawakilisha ni katibu wa darasa la ndoa kongwe. Katika darasa la ndoa kongwe tulikuwa tukijadili malalamiko yetu ambayo hatutendewi haki na watoto wetu tulio nao. Yafuatayo ni malalamiko yetu au matatizo ya vijana. Cha kwanza, tuliona mivao yao haitufurahishi, mavazi yasiyofaa. Cha pili, unyoaji wao wa nywele hautufurahishi, wananyoa wengi siku hizi wanaita viduku. Kwa hiyo sisi wazee tunachukizwa na hiyo hali. Lakini upande wa watoto wa kike wana sketi fupi na magauni mafupi. Hatufurahishwi na hiyo tabia. Kingine ambacho tumeendelea kukiangalia si wana wakongwe, vijana wanashinda mitandaoni. Maana yake ni kama ni kuchati masaa yote. Kingine, vijana hawatuthamini sisi wazee. Akishakuwa kijana na kuona kama bwege fulani. Kingine tulikiona vijana siku hizi hawashauriki. Ukishauri mzee unaonekana umepitwa na wakati, kwa hiyo hamtaki kupokea ushauri wa wazee. Lakini kingine tulichokiona, hamsalimii, tuko wote pamoja au hata tukikutana sisi kwa zama hizi vijana hawasalimii wazee. Kingine, kero yetu nyingine, wa vijana wanarudi muda umeenda sana, naondoka nyumbani mchana, Lakini anarudi saa 5, saa 6. Hii ni kero ambayo tunaiona hatufurahishwi nayo. Kero nyingine ni wavivu. Vijana wa siku hizi ni wavivu, wanabagua kazi. Kero nyingine, vijana wanajihusisha na ngono mapema sana. Kero nyingine, vijana wanabagua wazazi wanapokuwa na umri kwamba sasa wamejitambua, wanajitegemea, wanabagua wazazi, na anayependelewa sana ni mama. Kwa hiyo hii tuliona ni kero kubwa sisi wazee. Mwe mnatukumbuka na sisi wazee wa kiume.
Amina.
Kero nyingine, vijana wa siku hizi, hii tuliangalia kikanisa, vijana hawana Biblia. Biblia zao ziko kwenye simu. Hii ni sijui ni jua nini, sijui wasito wa shamba, lakini hawana Biblia.
Okay.
Kero nyingine kikanisa tuliona vijana hawaimbii kwaya kanisa. Vijana wanabaki kuimbia kwaya vijana kama vijana. Kero nyingine tuliyoiona, vijana wanachelewa kuoa mapema kwa sababu wanaanza uzinzi wakiwa vijana wadogo. Kwa hiyo wanaona hata swala la kuoa au kuolewa kwa wakati halina shida kwa sababu wameshazoea. Na kero nyingine, vijana tunaona kwenye elimu wanaharibikiwa, wanachanganya elimu na mapenzi. Wazee tulikuwa na mambo mengi, bado anakuja. Bado anakuja. Yamebaki kama 6 hivi ya wazee. Kingine tulichokiona, kero nyingine, vijana wanatuita sisi wazee wa shamba tumepitwa na wakati. Hii inatuumiza sana. Kero nyingine tuliyoiona, vijana wa siku hizi hawawapendi viongozi wazee wawaongoze kanisani. Na ili upendeke kwa vijana lazima uwe mzee mwenye pesa. Kama huna pesa huwezi ukapendeka. Hiyo ni kero yetu tunaiona. Kero nyingine tunayoiona, vijana wanatoroshana. Yaani hawa wengi sio wavumilivu, wanatoroshana wakiwa katika harakati ya kuendesha uchumba. Kingine, kero nyingine, wanachumbiana bila ruhusa ya wazazi. Sikia tu mzazi kijana anatafuta mchumba au amechumbiwa bila hata mawasiliano na wazazi na bila kufuata utaratibu wa uchumba wa kanisani. Kero nyingine zimebaki 3 za wazee. Kero nyingine ya pili kutoka mwisho inasema vijana wakioa na kujitegemea hawana muda tena wa kuwatembelea wazazi. Wanakaa huko na wanakula maisha, wanatusahau kabisa wazazi. Kama wako Dar es Salaam, Arusha, wapi, basi sisi tulio vijijini wazee tunasahaulika. Kwa hiyo namna ya kupeleka injili mnatutesa sana nyie watoto. La mwisho ambalo tunashangazwa sana sisi wazee, uimbaji wa vijana, mnacheza, mnakata viuno, inatushangaza wazee sana. Naomba kuwasilisha.
Amina. Na mtazamaji, hivyo ndivyo namna ambavyo tunaendelea na kipindi hiki Familia Tuzungumze, na leo kwa kweli tutazungumza mengi katika meza ya familia. Na kwa hivyo kero za wazazi zimetolewa, lakini pia tutatoa nafasi ya vijana kuzungumza. Ni kweli hayo yanafanyika na kama yanafanyika, kama wazazi pia lakini wamechukua hatua gani? Pastor Sarea, kabla sijatoa nafasi kwa kijana yoyote, Pastor, hebu zungumza kwanza kuhusu kero hizo.
Kero hizo za vijana ambao tunaishi nao, wengine ni watoto, wengine ni wajukuu. Vijana wengi wako mashuleni, vyuoni, makazini. Basi tatizo moja inakuwa ni muda, lakini pia tatizo la pili ni kutokuwasikiliza wazazi. Vijana wanaona kwamba wamesoma, wameelimika, wao ni wa kisasa.
Sasa hao wazee ni wa kizamani, wamepitwa na wakati.
Hawafai.
Tamaduni yao, desturi yao, maisha yao yamepitwa na wakati. Wao wanaishi kwa wakati mwingine mzuri wa maendeleo ya utandawazi. Sasa ndio mgogoro ambao tunaouonapo.
Pastor, unadhani kwa namna ya kuwasaidia hao vijana waepukane na kero hizo, mmeangalia namna ambayo mnaweza kusaidia vijana hao na wakaepukana na hizo kero?
Vijana hawa tunawasaidia kwa sababu tupo nao. Tupo nao, tunawaelimisha tangu madarasa ya chini mpaka juu mpaka vyuoni, na hata wakiwa watu wazima au wameoa wameolewa. Kwa sababu mtoto hazeeki kwa mzazi.
Yeah.
Mashauri yetu yanaendelea, lakini misimamo yao wengi inaendelea pia.
Pastor, ni kwamba mashauri yanatolewa lakini vijana nao bado wana misimamo na misimamo ni ile ile
Misimamo ni ile ile, wanaona ndio ya kisasa hayo.
Ya kisasa.
Hayo ya wazee yamepitwa na wakati.
Okay. Na sasa labda tuhamie upande mwingine, Pastor Godwin, wewe ni pastor ambaye ni kijana na umeona mashtaka ya wazazi ambayo yamekuwa yakitolewa kama kero za vijana. Wewe kama pastor kijana na ni kijana pia, kwa hivyo una lipi la kusema kuhusiana na kero hizo ambazo wakati mwingine zinawaumiza wazazi na hawatamani kabisa kuziona?
Asante. Kwanza niwape pole sana wazazi wetu. Kwa kweli wametoa ya moyoni.
Yeah.
Na kusudi hili wazazi tuseme amina. Mbarikiwe sana. Unajua ukitoa kitu moyoni kinaweza kikafanyiwa kazi kuliko kilichopo moyoni. Lakini kuna mambo wameongea wazazi wetu. Ni kweli hayatuhusu.
Sasa Pastor, hapo kuna mambo ambayo hayawahusu, ni kwamba kero walizotoa, kuna kero ambazo wanawaonea.
Lakini naam, Nisiseme wanatuonea, huenda walijisahau mahala fulani.
Walijisahau kama
Jambo la kwanza, unajua ni mbaraka mkubwa sana vijana kuimba kwaya ya vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiona anaimba kwaya ya vijana amejitambua. Lakini pia ana uwezo wa kuwa na nafasi ya kuimba kwaya ya kanisa. Kwa hiyo hilo waliangalie kwa sura hii, huo ni mbaraka kuona vijana wanaimba kwaya ya vijana. Lakini jambo la pili, dunia imebadilika, ingawa sina 100% za kusema kwamba wote wanaoshinda kwenye simu mitandaoni wanajisomea.
Okay.
Sisemi kwa 100%, lakini wapo ambao wanatumia muda mrefu kupata masomo yao kwa njia ya simu. Na kwa kuwa wazazi wetu hawakuwahi kutumia simu, na wengine wametumia simu kwa message na kupiga dakika 3-4, hapo wanashangaa kuona kijana yuko masaa mawili mtandaoni. Kwa hivyo hili tuwakumbushe, kuna wakati tunaweza tukawa bize kwa mambo ya mtandao kwa ajili ya kusoma, dunia ilipofikia.
Ni mbali.
Jambo lingine, sijabahatika kuona mnyoo wa kiduku kwa kijana katika kambi hili.
Kwa hiyo vijana wajipe amina.
Na kwa kweli kiduku kinachozungumziwa, kiduku kabisa kinachozungumziwa hapa sijakiona. Na hapana, hicho sio kiduku. Na tunaendelea. Lakini pia mavazi yetu vijana kwa kweli si mabaya sana, na kwa kuwa wazazi wamesema, na tutarekebisha pale ambapo tumepungua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, kero kubwa ya vijana kupendelea wazazi wa kike nilishawahi kuishuhudia. Niliwahi kuishuhudia na ninasema kwa hakika Kijana alipokuja alimpatia mama shilingi 100,000 wakati mzee yuko kwenye kona fulani akashuhudia. Lakini baadaye alipowaaga akawaita mezani, akampatia mama shilingi 10,000, mama ya mboga hii, baba akapewa 10,000 ya kahawa hii hapa. Kwa hiyo mama akawa na 100,000 na 10,000, lakini baba akawa na shilingi 10,000. Tokea baba alirudisha ile 10,000 na akasema sihitaji pesa yako tena. Iliuma sana. Kwa nini wazazi wanalea halafu baadaye kuna utofauti hapo? Na tabia ya wamama mlivyo, ikifika mahala fulani mnajifanya watoto ni wenu, huyu baba aliwasaidia kulea tu. Kwa hiyo malezi na baba anachongewa kuonekana yeye kwamba hatua zote za kulea mpaka mlipofikia ni kwa juhudi za mama. Hayo ni makosa. Na sisi wa vijana tulishawahi kulizungumza hilo, hatutapendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo lingine, kuna vitu viliingia hapa, kurudi usiku. Kurudi usiku ni madhara makubwa sana. Kama kuna kijana ambaye anarudi usiku mazingira hayo, hiyo ni hatari na ni makosa. Na wazazi mmekuwa wazi kusema jambo hilo. Kuna ile mipira tunaangalia mambo ya mipira saa 4 usiku tunarudi saa 6, saa 7. Kama kuna kijana yeyote hapo, ni nafasi ya kujirekebisha.
Amen.
Lakini mambo mengine yote tumeyapokea, yapo mengine ambayo yapo katika changamoto zetu ambazo tutakapozifikisha zitaleta majibu juu ya hoja zenu.
Amina.
Bwana awabariki.
Amina. Ni kushukuru sana Pastor Godwin, lakini pia nihamie kwa Pastor Maduhu. Pastor Maduhu, katika changamoto ambazo wazazi wametoa, kuna changamoto inayosema kwamba vijana wanachelewa kuoa. Unadhani ni kwa nini, kwa sababu gani vijana wanachelewa kuoa?
Nishukuru sana. Napenda kuchangia kama ifuatavyo. Zipo changamoto chache vijana ambazo wanakabiliana nazo. Moja, vijana wana malalamishi kwamba baadhi ya wazazi, sio wote, wanakumbatia watoto, maana wanakuwa watoto bize kwenye shughuli za familia, hawapewi nafasi hata ya kujitegemea. Unajua katika familia nyingi za Kitanzania, makabila mengi, vijana wanapenda kuwa na kasehemu, kama analima basi na kwake katolewe hapo. Anaamka usiku kabisa mapema, anafanya kazi kwenye eneo lile lake. Baadaye ule muda wa pamoja wa familia, kijana anaenda anafanya kazi. Kwa hiyo hii nayo inawafanya vijana wanashindwa akili kujitegemea, na hivyo kwa sababu wazazi wanakuwa bize kutokuwapatia nafasi, wanaambiwa wajitegemee, lakini kujitegemea kwao unakuta sasa nafasi ya kupewa kujitegemea inakuwa chache. Lakini pamoja na hayo kuna pointi nyingine ambayo mimi nahitaji nizungumze kwa vijana kama kuwatetea upande mwingine. Vijana mara nyingi unakuta ya kwamba shughuli zao wanazofanya ni kama wazazi hawazitambui sana. Unakuta kijana na shughuli fulani lakini mzazi haitambui. Na hata tu kule kumpongeza katika ile kazi inakuwa ngumu. Anafanya mtoto kazi lakini kinachotokea ni kulaumiwa. Kwa hiyo kijana anakata tamaa. Ile mianzo midogo ya shughuli wanazofanya wazazi wana mchango mkubwa, maana kupitia kazi hizo ndogo hizo wanazofanya basi wanapaswa kupongezwa na kukuzwa kwamba bwana fanya hivi, wanaelekezwa. Kingine, wazazi wasiwakatie tamaa watoto. Wazazi wakumbuke kwamba nao walikuwa vijana. Kwa hiyo wanaposhughulika na vijana wakumbuke walipokuwa vijana kulikuwa na mambo fulani ambayo walitegemea kuelekezwa sana. Wasiwachukulie kama vijana walioharibikiwa na wataishi hivyo jumla. Kuna wakati tu ni wa mpito kwa vijana unakuja, wachanganyikeni, na kwa kuwaombea na kuwaelekeza ni vijana wazuri wa kesho, si kama walivyo leo. Kwa hiyo tuwalee vijana leo sio kama walivyo, bali tuwalee kwa kutarajia kesho watakavyokuwa, kwa mtizamo mkubwa kwamba tunawaandaa leo.
Amina. Pastor Godwin, ni kweli kwamba vijana wanabagua kazi na ni wavivu?
Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo.
Msingi ambao mzazi ataanza nao kwa mtoto unaweza ukamsaidia mtoto akapiga hatua katika kazi. Ninaamini kwamba wazazi wengi ni wakulima. Wale waliokwenda na watoto wao tangu umri mdogo mashambani, hata walipowaacha, kuna vijana walioendeleza kilimo pasipo shurti yoyote. Wale ambao waliwalea watoto katika malezi ya kuto kufanya kazi hizo, baadaye kwao ni mateso na kuona kwamba dunia hii kuna kazi ya kufanya na nyingine siyo ya kufanya.
Naam, nakushukuru sana. Na nipende kuwashukuru pia wachungaji ambao wametoa maoni, lakini kuna changamoto moja ambayo imetolewa. Nadhani hii Pastor Maduhu, naomba uizungumzie hii kwamba vijana wanachumbiana bila ruhusa ya wazazi. Hii imekaaje kwamba vijana wanachumbiana bila ruhusa ya wazazi? Hebu tuweke wazi, tuelewe hii changamoto.
Okay, swala la kuchumbiana bila ruhusa ya wazazi, mimi nimekaa na vijana, nimelea hususan vijana wa sekondari hawa, ninafahamu kwa kweli changamoto na saikolojia zao zilivyo. Katika rika vijana, kuna wakati inafika kijana anaona kwamba muda fulani unaokuja natarajia kupata mwenzi. Kwa hiyo huenda labda wazazi wakati fulani wanaona ni kama wamechumbia, lakini huenda inaweza ikawa kama mahusiano tu yale ya kawaida ambayo kama unavyoona mtu, kwa mfano wewe tuko hapa hivi, watu wakiona tunazungumza, mtu mwingine anaweza akaamua kujaji moja kwa moja kwamba hapo anachumbia kwa sababu ameona sijaoa. Yaweza kuwa na uhalisia au isiwe na uhalisia, lakini kwa kweli swala la kuchumbia kabla wazazi hawajajua, na mimi ninalipinga, lakini ninachosisitiza tu ni kwamba hawa vijana tuone kama wamefika umri wa kuoa, tuwashauri, tuwajengee mazingira na kuwasaidia wafike hapo. Hata hivyo, kama kijana anaonyesha kwamba anahitaji kuoa, anaonyesha ukomavu. Kwa badala ya kumkata, kumpiga mtama au kumkatia tamaa, ni kumsogelea na kuona ni kwa namna gani unamjenga. Lakini sitetei tabia hiyo, maana si nzuri, maana mzazi anapaswa ajue mtoto wake anaoa wapi na taratibu zingine zifanyike na mzazi.
Asante Pastor. Pastor, ni kweli kwamba uimbaji wa vijana ni wa kucheza na kunengua kama walivyosema?
Hapana, vijana wetu kwa kweli wanalelewa katika hali ya uzuri. Habari hiyo pengine tunaweza tukasema tu ya kwamba ni vitu labda vichache vya kurekebisha, lakini kuimba na kudengua midenguo kwa kweli labda baadhi ya maeneo hatuwezi kujua sana, maana maeneo yanatofautiana. Huenda baadhi ya maeneo inaweza ikawa hiyo, inaweza ikawa na uhalisia, lakini kwangu binafsi siwezi nikajibia eneo ambalo sijalifahamu.
Naam, Pastor Sarea, ni kweli kwamba vijana hawapendi viongozi wazee, na hii ni changamoto kubwa makanisani, na huenda hata imeshawahi kukutokea katika uongozi wako?
Vijana hawana mawasiliano na wazee. Ni kana kwamba sijui sio rika lao. Wangekuwa wa rika lao basi labda ndio akili inapatana na mienendo inapatana, lakini wanapokuwa wazee sasa ni kama hawasikizwi wala hata hawajaliwi. Mzee wa kanisa makambi yanaisha jioni hapa, anasema vijana wabaki, tuna kazi ya kufumua makambi, mahema, kurudisha viti.
Wanaondoka,
Vijana wanaondoka, hawaonekani.
hawaonekani,
Wewe unapitia mlango huo, unapitia dirisha hili, watu wanaenda hivyo. Mpaka wabaki wazee wanaingiza, na sisi wachungaji tunaingiza. Mimi ni shahidi wa tukio hilo.
Asante. Asante. Wito wako kwa vijana ni upi, Pastor Maduhu, tunapoelekea mwisho wa hizi pointi za wazazi?
Wito wangu kwa vijana ni huu: vijana wanapaswa kusimama imara katika mashauri ya wazazi. Ninaamini mzazi hawi na nia mbaya kwa ajili ya mtoto wake, maana mzee anaisha na anategemea kijana apate kubaki vizuri na jina la mzazi liendelee kujengwa. Ni aibu kwa mzazi kuona kijana anaharibika, maana watakuwa wanasema angalieni kijana wa fulani. Kwa hiyo wito kwa vijana, tulinde nidhamu inayojengwa na wazazi wetu, hususan katika rika hili la vijana, tukijua kuna siku tutazeeka na hayo tutakuja kuyagundua kwa baadaye kwamba walimaanisha nini.
Amina. Ni kushukuru sana Pastor. Mtazamaji, ni kukumbushe kuwa hii ni Familia Tuzungumze, na mezani leo katika familia tunao viongozi ambao wamekuwa wakihudumia kambi la mtaa wa Kagongwa, na tukiwa katika miisho, hivi ndivyo tunavyoelekea katika miisho. Lakini katika mgawanyiko wa vipindi kumekuwa na ndoa changa, ndoa za umri mdogo nadhani, na Pastor Maduhu atatuambia ni nini kilichokuwa kikiendelea huko, huenda na wao pia wanayo ya kusema. Pastor, karibu.
Nishukuru sana. Katika ndoa changa nimekuwa na darasa hilo na kwa kweli tumebarikiwa sana.
Na ninapenda kumuita katibu wangu wakilishe, baadaye nitakuwa na maneno ya kuzungumza mahali hapo.
Okay.
Karibu sana katibu katika darasa hilo la ndoa changa.
Niko upande wa, kuna kero ambazo zimetolewa upande wa wanawake na upande wa wanaume. Nitazisoma kero za wanawake kwa wanaume. Kero ya kwanza wanasema kwamba wanaume wanarudi usiku na wanaanza kuwasumbua. Kero ya pili, wanawake wanasema wanaume wanaoa wanawake wengine. Kero ya tatu, wanaume wanaacha matumizi kidogo sana. Kero ya nne, wanawake wanazuiliwa kufanya biashara. Kero ya tano, kushindwa kujulishwa matumizi katika familia, yaani mapato ya familia hayawekwi wazi na mwanamume. Kero ya sita ni mawasiliano hayapo katika familia endapo wanakuwa wamefanikiwa. Mwanzo wakiwa hawajafanikiwa wako pamoja. Kero ya saba, usimamizi wa ibada. Wanaume hawasimamii ibada nyumbani. Kero ya nane, matukano kwa wanaume. Yaani wanaume wanakuwa wanatukana wakati mwingine hata akiambiwa na mwanamke yeye hajishushi, yani hashuki, anatukana, anaona yeye kama yeye mwanamume ndo anapaswa kuongea. Kero ya tisa, hawajali familia inakulaje, yani kiujumla inaishije pale nyumbani. Kero ya 10, uaminifu katika simu haupo. Kero ya 11 iko ndani ya simu, yani wanakuwa wanachati sana, hata kama akiwa ameingia kitandani pale anakuwa yeye anachati wakati wote na simu. Kero ya 12 ni wasaliti katika ndoa. Kero ya 13, ubaguzi wa ndugu. Mwanamume anakuwa anajali upande wa upande wake, yani upande wa mwanamume tu, upande wa mwanamke hajali. Kero ya 14, ukatili katika familia. Kero ya 16, kutoshirikiana katika malezi. Mwanamke anaachiwa kulea watoto peke yake tu. Naenda upande wa kero ambazo zinatoka kwa wanaume. Kero ya kwanza kwa wanaume, wanasema wanawake ni wachafu, yani sio wasafi. Kero ya pili, kwa wanaume, wanaume hawawapi wanawake biashara. Kero ya tatu, na endapo watawapa biashara, wanasema kwamba wanawake hawana adabu, hawathamini. Kero ya nne, kujisahau swala la ibada, pia nao wameweka hiyo kero kwao pia. Kero ya tano, wamesema wanawake ni wavivu. Kero ya sita, kugawa vitu pasipo mawasiliano ya familia. Kero ya saba, kujali kwao bila mawasiliano. Kero ya nane, kuiga maisha tofauti na kipato walichonacho katika familia. Kero ya tisa, kauli mbaya kwa wanawake, hawana kauli nzuri kwa waume zao. Kero ya 10, kupenda kwao, pia na wanajali, wanasema kwamba wanawake wanapenda kwao pasipo kupenda upande wa wanaume. Kero ya 11, kutokuomba msamaha hata kama akiwa amekosea. Kero ya 12, mapokezi kwa mwanamume. Hapo wakafafanua kwamba mchungaji anaweza kafika akapokelewa vizuri, lakini mume wake anaweza kafika akamwona hajari, yani hamjari.
Kweli kweli kweli.
Kero ya 13, na wao wakasema kwamba matumizi mabaya ya simu. Kero ya 14, Kelele kwa mama anapokuwa na watoto, anakuwa na watukana ovyo ovyo mpaka baba anapata kero. Kero ya 15, majibu mabovu. Kero ya 16, wanasema wanawake ni waongo, hawasemi kweli. Wakati mwingine wanakuwa akiwa amekosea, hata akiambiwa anaweka mambo ya uongo, hasemi ukweli. Na pia wakawa wamesema sehemu B pale, kero nyingine, watoto wanakuwa wanatukana na kupewa majina mabaya, mara mbwa, mara yani wanatoa majina mabaya kwa watoto wao waliowazaa. Kero ya 16, kushirikisha marafiki au mashoga katika ndoa na kuharibu ndoa zao.
Na mtazamaji, tuzungumze familia, tuzungumze, na hii ni meza ya familia ambayo kwa kweli imejaa mambo mengi na ni mazuri, na ninaamini kuwa ndoa nyingi zitatoka katika kambi hili zikiwa zimepona na kubarikiwa. Na kabla sijaanza na mtu yeyote, ninaomba nianze na mkufunzi wa darasa hilo ambaye ni Pastor Maduhu. Pastor Maduhu, hebu tuambie una lipi la kuzungumza katika kero hizo ambazo zimetolewa?
Tuanze na kero katika upande wa wanawake ambazo zimetoka kwa wanawake kwenda kwa wanaume. Ni kweli nimeshauri na nimefundisha kwa sababu nimekuwa mwalimu wao. Ni tabia mbaya na ni mbovu na ni makosa na ni dhambi. Wewe mwanaume unakuja saa 8 usiku halafu unatoka kwenye eti timu ya mpira. Unakaa huko wanashangilia, wanaruka, wanafurahi. Halafu baba anakuja nyumbani na huzuni, timu yake imefungwa. Anapomuuliza mama ana huzuni. Sasa inakuwa kana kwamba mama alikuwa kwenye mpira, mama ndio amemfunga magoli huyo baba. Kwa hiyo nimeshihi sana, hiyo ni tabia mbaya. Kwa hiyo mama anajitahidi anavyoweza, amepika ugali kwanza, amemngojea baba aje, amekuja amechelewa, amekula chakula mama peke yake hata hajashiba. Kwa hiyo hiyo kero nimeilaani kabisa na ni mbaya. Wanaume tufike mapema nyumbani kama ulivyo utaratibu.
Amina. Na pasta, ni kweli kwamba katika ndoa wanandoa wanapokuwa familia hawa hawajulishani mapato na matumizi katika familia?
Nishukuru kwa ajili ya kero hiyo iliyotajwa. Ni kweli baadhi ya wanaume unakuta wanamiliki fedha wenyewe, na kibaya kabisa baadhi ya wanaume wameenda mbele mno. Kwa mfano mama anaomba fedha ya matumizi, baba anaenda bafuni au chooni, anajifanya amebanwa haja, anaenda kutoa huko, alafu anakuja na porojo za maneno. Naomba omba tu hela, ameweka hapa kama 1000 2000, mzigo umewekwa huko pembeni huko. Sasa bahati mbaya mama akaingia bafuni au usiku akaamka akakuta kuna mzigo. Kwa kweli ni vibaya na ni tabia mbaya. Baba anatangaza hela hana, lakini kuna mzigo wa fedha ambao mama haufahamu. Na hili nalo nimelikemea, ni vibaya kwa sababu mwanamke na mwanaume wanandoa hawa ni mwili mmoja. Kwa hiyo wanapaswa wajulishane, kama tatizo limeingia lishughulikiwe kama tatizo tuliondoke, wala sio kuzaa tatizo lingine. Bora kubaki na tatizo moja kuliko kuzalisha tatizo lingine.
Asante sana. Niende kwa Pastor Sarea. Pasta, una lipi la kusema kwa sababu wewe sasa umeona mengi kama mzee wetu. Sasa kuna changamoto hizi ambazo zimetolewa, na miongoni mwa changamoto ninazoziona pia wanasema mawasiliano hayapo wakati baba anapofanikiwa. Kwa hiyo maisha yanabadilika kidogo. Kama mwanzo kulikuwa na mawasiliano, anapofanikiwa mawasiliano yanaondoka. Pasta, hilo unalizungumziaje?
Ni kwamba watu hawa wanasahau na wanauacha upendo wao ule wa kwanza na kuisahau ahadi yao ya ndoa kwamba ni mwili moja. Alafu pia kwamba wangependana katika hali zote, katika hali mbaya, hali njema, maradhi, afya. Sasa hawa watu wanasahau hilo. Wanasahau kwamba ni mwili moja, mfupa kwa mfupa, nyama kwa nyama. Adamu alikumbuka hilo. Lakini watu wa leo wanasahau hilo. Kwa hiyo kiapo kile cha ubatizo kinaachwa, wanamruhusu shetani awaingilie hivyo mpaka wanakuwa ovyo hivyo. Sasa kila mtu ana vya kwake. Na hata wanawake na wao pia wanapokuwa na biashara zao unakuta naye pia ana vya kwake kando na mwanamume kutokujua. Kwa hiyo ni makosa ambayo yapo.
Kutokana na jinsi watu hawa wanavyomruhusu shetani na kuacha dini. Kwa hiyo ni uasi.
Naam, nakushukuru sana. Pastor Maduhu, ninaomba niunganishe hapa kero tatu na unijibu kwamba matumizi mabaya ya simu, hiyo ni kero ya kwanza. Lakini pia kuchati muda mrefu. Kuchati, mama amesema kwamba wanachati muda mrefu hata wakati wako kitandani wanachati, wako bize na simu. Lakini pia wakasema uaminifu haupo, ni wasaliti. Pastor, hebu zungumzia hizi pointi.
Okay, ninashauri wanaume vile wanavyotumia muda mwingi kuchati na simu na upendo wanaopenda kuchati na simu, naomba upendo uhamishiwe kwa wanandoa wao, ugeuze tu kidogo, watumie muda mwingi kwenye ndoa zao kama wanavyotumia muda mwingi kuchati na simu.
Amina. Amina.
Ya swala la uaminifu ni mtaji. Kwa hiyo mimi ninasisitiza tu wanandoa swala la uaminifu lidumu, kwa sababu mwanaume na mwanamke wanapoaminiana ni kitu kizuri. Na kingine kuondoa wasiwasi, maana kama nilivyosema awali kwamba wanadamu mara nyingi tunatumia muda kuona na kuhukumu. Kwa hiyo ni kweli inaweza ikawepo hiyo, lakini iangaliwe kwa undani sana na kuhakikisha, wala sio kupakazia mtu kwa sababu umeona ukatoa maamuzi ya moja kwa moja. Kwa hiyo ninatetea kwamba wanaume na wanawake wadumu katika uaminifu, maana ndio mpango wa Mungu na ndio mtaji wao.
Amina. Pastor, ni sahihi kwa wanandoa kwamba mama haruhusiwi kufanya biashara? Pastor Maduhu.
Wanawake kutofanya biashara. Baadhi ya wanaume wanakuwa na namna fulani ambayo si nzuri, na naomba niweke wazi. Ukikuta wanaume wanazuia mke kufanya biashara, yaweza kuwa sababu moja ni ya msingi ili atunze familia, lakini sababu nyingine inaweza kuwa sio ya msingi. Baadhi ya wanaume wanakuwa sio waaminifu, wanachepuka kwenye ndoa. Kwa hiyo anaona vile ambavyo anakuwa si mwaminifu, anahisi akimpa kazi mke wake huenda atatumia loophole hiyo au nafasi hiyo kwa ajili ya kufanya mambo ambayo hama yeye huyu mwanaume sio mwaminifu. Lakini ni uhalisia usiobadilika kabisa ya kwamba wanawake wanapaswa wapewe kazi wafanye, maana wote ni wahanga wa kifo. Siku baba huyo ambaye amemzuia mke wake kufanya kazi atakapokufa, mimi nikwambie mtu wa Mungu, huyo mwanamke atalia anagaagaa, watu atasema alimpenda mume wake, kumbe anajililia maisha, kwamba
Kumbe anawaza.
Atakulaje na atakunywaje. Kwa hiyo ninawatetea wanawake kwamba ninaomba wanawake wapewe kazi kabisa, lakini tatizo kama lipo lirekebishwe tu.
Amina.
Na narudia kusema usizalishe tatizo lingine kwa sababu kuna tatizo moja.
Pastor Godwin, wewe ni pastor kijana, lakini hebu tuzungumze hili kwamba kushirikisha marafiki au mashoga, ametumia hilo neno mashoga, ametumia hilo neno kwamba katika familia, na inapelekea kabisa familia kuvurugika na hata kuvunjika kwa wanawake. Hilo unalizungumziaje?
Ni kweli marafiki wengine si salama. Marafiki wengine wanaweza wakasababisha mianya ya uvunjaji wa ndoa na kuleta kazi zingine zisizo na maana, kumuingiza mama wa Kiadventista kwenye vikundi visivyo na maana vyenye madeni na mikopo, na wamama wa mipasho, na wamama ambao wanafanya shughuli uimbaji wa taarabu na vitu mengine. Kwa hivyo mimi mwanaume nikiona hivyo ni heri ukae nyumbani tu.
Pastor. Ukiona hivyo ni bora akae nyumbani tu. Unazungumziaje? Ni kweli kwamba kina mama sio wasafi katika nyumba zao?
Kwa kweli wamama hawa ni wasafi. Lakini wamama hawa hawa sio wasafi. Kuna wakati mnakuwa wasafi nyie wenyewe, na tunapojumuisha usafi sio wa kwako tu. Kuna mazingira, kuna watoto, kuna chakula. Vyote hivi vinajumuisha, tunakuangalia wewe mama. Na usafi pia unaweza ukaenda mbali zaidi. Jamani, wa baba wote, nguo yako, shati, suruali kupewa mtoto wa miaka 8 au mfanyakazi kukufulia, kimtazamo kisaikolojia kwa mwanaume Hiyo ni dharau ya kiwango cha juu. Kwa hivyo kuna vitu vingine mnaona mmefanya usafi, lakini sisi tunaona nini? Ni uchafu.
Nakushukuru sana Pastor Godwin, lakini pia Pastor Sarea, niambie kwamba ni kweli kwamba katika familia kuna ubaguzi, kwamba mtu fulani anaweza kupenda ndugu zake tu na ndugu upande mwingine hapendi, lakini pia kwamba katika familia hizo hizo wanandoa wao wana kauli mbaya. Hiyo unaizungumziaje Pastor?
Hilo la ubaguzi ni kweli, na pia huwa iko pande zote. Iko pande zote ya kwamba kwa sababu pale nyumbani mume ndiye kichwa cha nyumba hasa kwa kawaida. Wakija wana ndugu upande wa mume, mume sasa anashughulika sana. Shughulika sana, bucha sana, nini nini, kuku hapo sasa ni mchakariko. Chakula kinapikwa, mchele sasa ndio usiseme. Akija upande wa mwanamke sasa, ndugu upande wa mwanamke, mwanamume sasa anakuwa shingo upande. Hiyo inatokea, na hasa inatokea kwa wanaume zaidi ninavyofahamu mimi, kwa sababu ndiye mwenye mshiko wa uchumi pale nyumbani. Sasa yule mama masikini sasa yeye sio kichwa cha nyumba pale, na siye mwenye usukani wa uchumi pale, yuko pembeni pembeni, anakosa la kufanya. Lakini pia kwa wengine pia wanawake na wao wako hivyo. Wanawake wako hivyo kwa sababu wao pia ndio watendaji wakuu. Mambo ya kukirimu mgeni pale nyumbani, mwanamke sasa ndiye mtendaji mkuu. Sasa wakija ndugu zake basi anashughulika vizuri.
Asante.
Lakini wakija upande wa mume sasa shughuli zinadorora.
Asante.
Anaweza kupika ovyo ovyo akaweka mchuzi maji mengi na nyanya. Kwa hiyo na yeye lazima atalipizia hapo, atafanya vyo kufanya. Sasa tunashauri kwamba jamani, wale wazazi ni wazazi wetu wote. Tuwapende tu kwa moyo moja, kwa roho moja, kama wajibu wa agizo la Mungu kwamba tuwaheshimu wazazi. Tuwapende wazazi wote pande zote. Hiyo ni baraka na utabarikiwa sana.
Amina sana Pastor. Pastor Godwin, kwa ufupi sana, una lipi la kuambia wanafamilia ama wanandoa ambao upande zote mbili ambao hawajali kabisa muda wa ibada?
Watu wa Mungu, kanisa linaanzia nyumbani. Na ukweli ni kwamba moja ya sehemu kubwa ya malezi mema na mafanikio ya baadaye ni ibada. Pasipo ibada, fimbo, maneno ya ukali na juhudi zingine zote haziwezi kufaa pasipo ibada. Ibada ifanyike kati ya mama na baba, anayelegea na kuanguka mwenzie amkumbushe. Maana wote wanaweza wakaanguka, lakini wote wanaweza wakanyanyuka, mmoja anaweza akamkumbusha mwingine.
Naam, nakushukuru sana, lakini pia niende kwa mkufunzi aliyekuwa akisimamia darasa hilo. Wito wako kwa wanandoa pande zote mbili, una lipi la kuambia ambalo wataondoka nalo na ninaamini kabisa likawa ni baraka mkubwa na msaada mkubwa katika maisha yao ya ndoa?
Jambo kubwa, familia ninazipa wito kufanya kazi kwa muda wa siku 6 kwa juhudi na maarifa na kwa ushirikiano. Na familia zinapofanya kazi kwa ushirikiano, naamini upendo utarejea. Kwa hiyo wafanye kazi kwa juhudi na maarifa na kwa ushirikiano, na Mungu akapate kutawala familia zao.
Amina.
Wampe Mungu nafasi.
Amina.
Waanze na Mungu, wamalize na Mungu, watafanikiwa na matatizo yataisha tu menyewe.
Amina.
Yeah.
Pastor Sarea, kwa ufupi sana, una lipi la kuambia wanandoa hao ambao wanakutana na hizo changamoto katika ndoa zao?
Katika changamoto hizi za ndoa ni kwamba wazazi, mume, mke, wawe watu wa dini sana. Tusimruhusu shetani kama Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni, kwa sababu mume na mke ni moyo moja, roho moja, kwa kiapo tokea siku ile ya ubatizo. Alafu pia na wazazi, watoto wao pia wawapende badala ya kuwabagua, na ndipo ndoa hizo au familia hizo Zinapata mbaraka wa Mungu. Ndoa nyingi hazibarikiwi na Mungu kwa sababu watu hawa wametengana, kama anavyosema Mtume Petro kwamba mume mke kama hawapatani, hata maombi yao yamezuiliwa huko juu mbinguni. Ndio maana hawawezi kufanikiwa katika uchumi, katika biashara, katika chochote kile. Ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo umoja ni wa muhimu sana, kuaminiana ni kwa muhimu, na dini ni ya muhimu, ndio msingi. Ndio maana tunasema Mungu kwanza, mengine nini? Mengine baadaye. Kwa hiyo isiwe tu maneno na nyimbo tu na porojo.
Naam, asante sana Pastor Sarea. Wanandoa makambi mtaa wa Kagongwa 2021. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, hii ni Familia Tuzungumze, na hapa ni katika meza ya familia ambayo tunazungumza vitu ambavyo kwa kweli vinajenga, lakini pia vinatupatia mafundisho ambayo tumeona wazazi wakitoa kero zao kwa vijana, lakini pia wanandoa pia wanatoa kero zao. Na sasa ni zamu ya vijana. Vijana nao hawakuwa nyuma katika kambi hili, walikuwa na yao ya kusema na kuambia wazazi. Sasa tusikie ni yapi waliokuwa nayo ya kusema na kuambia wazazi kutoa kero zao, na hapa leo zitatatuliwa. Na kwa hivyo katika darasa hilo kulikuwa na mkufunzi ambaye ni Pastor Godwin. Pastor Godwin atatuambia ni nini ambacho kilijiri katika darasa lake, lakini pia atatuambia vijana walikuwa na yapi ya kusema. Pastor Godwin, karibu sana.
Asante, nimkaribishe katibu wetu aje awakilishe yale ambayo vijana tumezungumza kama changamoto. Na hivyo tulikuwa na mambo machache machache ambayo katibu atayafikisha kwetu na kwa wazazi pia. Karibu katibu.
Vijana kama vijana tunazo changamoto nyingi sana, pamoja na kwamba wazazi wamesema changamoto zao, lakini sisi pia tunazo changamoto nyingi sana zinazotukumba. Changamoto ya kwanza, wazazi hawapatii watoto wa kike mahitaji, hivyo kuwapelekea watoto wa kike kutafuta masponsa, ama kwa lugha nyingine wanatumia sugar daddy ili waweze kuwatimizia mahitaji yao. Changamoto ya pili ni wazazi kutokuwapatia fursa vijana ya kufanya kazi. Hii inakwenda kwa upande wote, ndani ya kanisa na majumbani pia. Unakuta kijana anacho kipaji au fani fulani, lakini anakosa support ili aweze kufanya kazi. Changamoto ya tatu ni wazazi kuhitaji mahari kubwa. Kijana anahitaji kuoa, lakini mzazi anahitaji mahari kubwa. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa vijana. Kwa hiyo inapelekea vijana kutoroshana badala ya kutoa mahari. Changamoto ya nne ambayo tumeiona sisi kama vijana ni hii hapa. Wazazi ama viongozi, inapotokea kijana amekuja kuchumbia kanisani, wale wazazi wanatafuta maneno ya uongo ili kumkatisha tamaa kijana kufanya uchumba, au binti anatengenezewa maneno ya uongo. Hiyo ni changamoto pia iliyopatikana kwa vijana. Changamoto nyingine ni kwamba wazazi kutokuweka msingi bora kwa watoto. Wazazi wengine wanalea watoto katika mtindo wa mayai mayai, yani amwezeshi mtoto akiwa bado mtoto mdogo kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto kwa upande mwingine. Changamoto nyingine ni kwamba wazazi na viongozi ndani ya kanisa hatuwapatii, yani hatupati muda au wazazi hawapati muda wa kukaa na vijana na kuwakalisha, kuweza kuelezea kuhusiana na kila kitu katika maisha yao, ikiwa ni fursa mbalimbali ambazo wanaweza kutumia. Kwa hiyo vijana wanaishi tu katika giza, wazazi wamewaangalia tu. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tuliona vijana, wazazi hasa wa kiume hawapati muda wa kukaa na watoto wao kuwaelekeza. Hiyo ndo mwisho wa siku anaanza kulalamika, oh, watoto wanabagua wazazi, wanajali sana akina mama, lakini wazazi wa kiume wao ni busy wanatafuta maisha. Hizo ni changamoto za vijana. Asante.
Na mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba hii ni meza ya familia, na leo tutazungumza mengi ambayo kwa kweli yanajenga, na hizi zilikuwa ni changamoto za vijana. Vijana hawakuwa nyuma, wamekuwa nazo Kero pia, lakini naamini zitatatuliwa kwa sababu tunao viongozi na wakufunzi. Na kwa hivyo niende moja kwa moja kwa mkufunzi aliyekuwa akisimamia darasa hili la vijana, na atatueleza kwamba nianze na changamoto ya kwanza kabisa kwamba wazazi kutokuwapatia watoto wa kike mahitaji, hivyo kupelekea kutafuta masponsa. Hii pasta imekaaje kwamba wazazi wana jukumu la kuwahudumia watoto wa kike nyumbani mpaka umri gani, na ni kwa nini pia, lakini iweje ifikie sehemu ya kutafuta masponsa wakati huenda kuna kitu ambacho kinaweza kusaidia mpaka sifikie hii huko. Una lipi la kuzungumzia changamoto hii?
Baadhi ya wazazi wanaamini kwamba binti akianza kufanya kazi ndiyo njia ya kuanza kuharibika. Hafikiri kwamba anaweza akaharibika hata akiwa ndani ya nyumba. Maana kuna wakati anaweza akatumia muda wa nusu saa, dakika 10 ikabadilisha matokeo mengine. Kuna mahitaji binti ambayo anafikiri anaweza asikuombe wewe mzazi, akayamaliza yeye mwenyewe. Kwa hivyo angekuwa na kazi angeyamaliza yeye mwenyewe. Kwa hivyo anapobanwa na wengine wanakaa nyumbani mpaka umri wao unakuwa mkubwa zaidi. Mfano, alimaliza kidato cha 4 ana miaka 17, anakaa mpaka 23 na 4 na 5. Hapo anaweza akawa na marafiki wengine wasiofaa wakamhudumia, halafu baadaye shida ikatokea. Kwa hiyo hii tumeiona wazazi, mtuamini, muamini dada zetu, wajengeeni malezi mema ya katika Kristo, wafanye kazi zao, hatimaye Mungu atatukuzwa.
Naam, nakushukuru sana Pastor. Niende kwa Pastor Maduhu. Vijana wametoa kero na wakasema kwamba hawapatiwi fursa kanisani, na inawezekana kunaweza kuwa na kijana ana uwezo, lakini uwezo huo hawezi kujiendeleza yeye kama yeye, na kwa hivyo anatakiwa kupata sapoti. Sasa mzazi hawezi kutoa sapoti, lakini pia kanisa haliwezi kutoa sapoti. Hili unalizungumziaje?
Kwanza kabisa vijana kama Biblia inavyosema wana nguvu nyingi, na hizo nguvu zao baadhi ya watu hatujajua tu namna ya kuzitumia. Kama vijana wana nguvu nyingi, ninaomba ni washauri makanisa na wenye changamoto kama hizo tuwape vijana kazi. Kama ni kazi za kanisa wapewe, ili nguvu zao zifanye kazi vizuri kabisa. Maana kama kitu kina nguvu na unataka kikae tu, maana yake badala ya kufanya kazi iliyo halali kinaanza kuharibu. Kwa hiyo tuwape kazi ndani ya kanisa, ndio wazee wazuri wakiongoza vizuri wanakuwa wazee vizuri na wanakuwa wakiwa wanaelewa, kuliko kuwaacha na kuambia ni vijana. Tukingojea mpaka wazeeke ndipo tuwape kazi. Hapana. Mungu aliyewaita ana vitu alivyowekeza kwao, tutumie ujana wao na neno la Bwana linakaa ndani yao, Daudi anasema.
Nashukuru sana Pastor Godwin. Kuna changamoto imetolewa kwamba wazazi wanahitaji mahali kubwa sana, na kwa hivyo hupelekea vijana kushindwa kuoa. Hiyo wewe ukiwa pastor kijana unaizungumziaje hiyo, na huenda imewahi kukukuta pia?
Asante sana. Nilishawahi kushuhudia. Tulikwenda na rafiki yangu na baadhi ya wazee kupatana mahali. Wale ndugu wakahitaji shilingi milioni 3. Lakini kijana alikuwa na shilingi 500,000. Baadaye mzee akakataa. Tuliporudi tukaziongeza marafiki ili ndugu yetu apate mke. Ikafika milioni 1,200,000. Tuliporudi mara nyingine tena mzee akakataa. Tukamwambia sasa mzee, kutoka milioni 3 tutoe shilingi ngapi? Mzee kwenye milioni 3 akatoa shilingi 200,000 tu. Na akasema tofauti na hapo sitawaelewa. Binti amempenda kijana, wamependana. Tuliporudi kutafakari mambo hayo, na tunazungumza hivi ni familia ya Kikristo.
Baadhi ya wazee wakaenda kushauriana na yule mzee akakataa. Mwaka miezi kama 6 ikaisha, kijana akatafuta mchumba kwingine, akatoa mahali ya shilingi 800,000 na harusi ikafanyika.
Hadi na chenchi ikabaki.
Kilichokuja kutokea ni hiki. Yule binti aliondoka nyumbani, akaenda mbali kusikojulikana. Baadaye kuna kijana mwingine akaenda kumtafuta yule binti kwao ili amuoe. Wazazi wakawa wamejifunza juu ya kosa walilolifanya. Walipomtafuta binti yao, walipomuita, kijana akapangiwa mahali ya shilingi 1.5 milioni na akaitoa, lakini binti akakataa, akasema yule niliyempenda kizuizi ilikuwa ni fedha. Binti akaondoka, mpaka leo binti hajaolewa. Na aliongea siku hiyo analia kwa uchungu. Nyingine, mahali ilitolewa nusu, ilihitajika 1,700,000. Kijana akatoa 1,000,000 na akawaambia 700,000 nitaleta. Kijana anapambana, mwaka ukapita. Yule mzee akamuita, akamrudishia fedha yake, akamwambia kwa kuwa umeshindwa, chukua fedha yako. Kumbe alipatikana mtu mwingine mwenye fedha zaidi ya ile ya kwanza. Kwa hivyo, kwa nini tuseme jambo hili? Hatusemi vijana hatuna uwezo wa kutafuta fedha, hatusemi hilo. Lakini kuna kiwango cha fedha ambacho nikiwa nacho mimi mzazi kipokee kama sehemu ya mbaraka. Kwa nini uninyime mke tumependana? Mbona nyie mlipendana huko, sisi hatupo mkaoana? Kwa nini muingilie mambo ya watu wengine wamependana? Jamani, jambo hili linatuumiza sana vijana. Angalieni hali zetu. Lakini mahali sio mkataba wa kumaliza kwamba wewe chukua mahali, mimi nifanye yangu, wewe ufanye yako. Mbona baada ya mahali mnahamia nyumbani kwetu? Jamani, asante.
Naam, nakushukuru sana. Nirudi kwa Pastor Salea. Una lipi la kuzungumza kwa wazazi ambao wanahitaji mahali kubwa?
Wazazi hawa walikuwa na kauli ya kwamba vijana hawa ni wavivu, wanachagua kazi. Sasa inapofika muda wa kupata mwenzi wa kuoa, sasa yule kijana anakuja anategemea wale wazazi, wakati ambapo yule kijana hakuwekeza hapo. Vijana wanachagua kazi, ndio tamko la msingi hiyo, wanachagua kazi. Kijana anapenda kazi ya ajira, kazi safi, kazi ya kistaarabu. Asubuhi anaamka anapiga tai na suti, basi ananyoka. Lakini kazi za kufuga, kazi za kulima, wanaona ni kazi chafu. Sasa ninakuja hapo sasa. Inapofika sasa muda wa kuoa sasa, wazazi wanatakiwa mahari, wanajikuta hawana mahari kwa sababu yule kijana hajachangia chochote humo katika maisha yake. Mwingine amefikisha miaka 30 hajachangia chochote katika uchumi. Wale waozaji sasa wa binti na wao pia wengine wanaona ndio muda wa kuinuka sasa, kwa sababu muda mwingine wote hawakupata pa kushika. Wanaona hiyo ndio the last opportunity, ndio nafasi ya mwisho ya kupatia. Wamekoswa huko kwenye mipunga na ng'ombe na mbuzi na soko. Sasa ni kosa hiyo pia. Kwa hiyo wazazi hao waangalie uwezo wa yule muoaji, wakijali mapenzi ya vijana wao na maisha yanayoanza na kwenda kudumishwa. Na pia wasisahau kwamba wazazi hao watakwenda kuwategemea vijana hao. Wazazi wengi wakongwe wanahamia, mwingine anahamia kwa mkulima, mwingine anahamia kwa mwinga. Sasa kama ulikuwa umewatoza umewanyonya hivyo, Wakashindwa kuoa, wakashindwa kuolewa. Unakwenda wapi? Utakwenda chini ya mti na kufa pale. Kwa hiyo hayo mahari sijui zawadi, basi uwezekano wa utazamwe wa wale wanaodaiwa mahari hayo, isiwe kigezo kwamba ni lazima ilipwe milioni 3, milioni 2, bali uwezo uzingatiwe wa wale waoaji. Lakini vijana wa kiume wawe wamechangia tena pia, kwamba haikuwa lazima mpaka hao wazazi watoe, wao wenyewe wangetoa. We miaka 20 30 ulikuwa unafanya nini? Unabaki kwenye kumbi za video za wapi wapi, Yanga inakwendaje? Simba inakwendaje? Kutwa huko kule, mchana wote huko kule. Hata wamevunja amri za Mungu inayosema siku sitafanya kazi. Sasa una kazi. Siku ya kuoa ndio unadai mahari yalipwe. Na wenye binti na wao wanadai mahari. Kwa hiyo basi ulinganifu uwepo katika mambo hayo. Asante.
Naam, nakushukuru sana Pastor Sarea. Mtazamaji, nikukumbushe kuwa tuko katika kipindi ambacho ni maalum sana, Familia Tuzungumze, na katika meza ya familia leo tuko nayo mengi ya kuzungumza, lakini nirudi kwa Pastor Maduhu kwa ufupi sana, na baada ya hapo nitarudi kwako pia. Una lipi la kuambia? Mahali ni halali, huwa ni mahali au ni zawadi? Lakini pia hii inakuwa na kiwango kwamba ni lazima ianzie milioni kadhaa, na kwa hivyo kama hana hawezi kuoa.
Nishukuru sana. Nianze kwa kusema hivi. Kwanza, kijana anayedai aoe bure, mimi ninamtilia mashaka kwanza. Maana wapo vijana wengi ni zezeta kwenye akili, hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo akifika wakati wa kuoa anataka bure. Kwa hiyo mimi niseme kwa uwazi na ukweli ya kwamba wazazi hawa ni wazuri mno. Kwamba kama kijana umesoma, una kazi, na wazazi wako radhi kabisa hata kukupatia hata bila kutoza chochote, maadamu kijana huko una nguvu, haina shida hiyo. Lakini zezeta, hata kama ni mimi simpi. Hoja ya pili ni hii hapa kwamba mahari sio taratibu zetu za kikanisa, ni taratibu zilizotoka kwa wapagani. Lakini wazee wa kale hao hao walipokaa mezani wakasema ili kijana asiwe zezeta, asiye na kazi, akachukua tu binti ili tujue amekomaa. Waliweka kitu kama hicho kuonyesha kwamba kijana sasa amekomaa, ana uwezo wa kufanya kazi vizuri, kwa hiyo atoe. Kwa hiyo ilikuwa ni kwao, ilikuwa ni kitu kizuri, lakini sisi hatuna kitu kinaitwa mahari, tuna zawadi inayotolewa. Na kwa kweli mimi nimeona kwamba ikiwa kijana amesoma vizuri na yuko vizuri na kazi, hakuna sababu anaweza akapewa kulingana na mzazi, kulingana na mila, anaweza akapewa na mambo yakaenda tu vizuri. Kwa hiyo sio kigezo chetu kuwashika vijana. Mahari si lugha yetu, ni ukisoma miongozo yetu ya kanisa inasema ni mambo ya kipagani huko yaliyokuwepo, ijapo wenyewe waliokaa waliona katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ninawashauri vijana tu wapige kazi vizuri, wazazi hawa ni wazuri mno, hawana shida kabisa. Kwa wapige kazi, mambo mengine atajiseti mwenyewe vizuri.
Nakushukuru sana Pastor Maduhu, lakini bado niko na wewe, nina swali moja. Vijana wametoa kero yao kwamba katika kanisa wameongelea viongozi, lakini pia na upande wa wazazi kwamba unaweza kukuta binti fulani amechumbiwa ama kijana fulani amechumbia, lakini kuna wazazi ambao wana maneno mengi, wanaenda kupeleka, wamesema kwamba wana maneno ya uongo, wanapeleka maneno ya uongo kwa ajili ya kumharibia binti uchumba wake au kijana uchumba wake. Wameongelea upande wa viongozi, lakini pia wazazi. Una lipi la kusema katika kero hii?
Okay, nishukuru kwanza kabisa mzazi huyu anayekwenda kuharibu uchumba wa mtu mwingine. Hatuwezi kumjaji moja kwa moja kwamba kuna shida gani. Unaweza ukawepo ule ukweli, pengine anapeleka labda taarifa kulingana na alivyoshirikishwa. Lakini wazazi wengi unapowapima katika tatizo kama hilo, huwa ni kawivu kandani anatamani na yeye huenda angechumbiwa hata mtoto wake. Unajua kuchumbiwa ni heshima kubwa, na takwimu zinaonyesha wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Kwa hiyo wanapoona wakwake ameachwa, kuna kama maumivu fulani kana kuwepo, kanaweza kakuwepo na ka changamoto ya kwamba Kauongo kanaweza kakawepo ndio kakuchukia, lakini ninachokiona hapa kama mama hana watoto kabisa, labda ni ugomvi binafsi unaoweza ukapelekea hapo kwamba mtu mpaka akavunje uchumba wa mtu, lakini ninachoona tu ni kwamba ninaamini mtu akienda kupeleka uchumba, mimi ninaona tu hicho ni kitu chema. Kama ni kanisa, viongozi wana taratibu zao, utaratibu unafuatiliwa na kijana anaitwa, alafu ana barua anaonyesha kama ni kanisa anakotoka au ni pale pale, mazungumzo yanafanyika vizuri. Kwa ni changamoto ndogo ndogo tu ambazo si kubwa sana ambazo zinapelekea kufanya hivyo baadhi ya watu, lakini si swala ambalo linasema viongozi wana hiyo hali. Ni baadhi tu ambayo inakuwa ni chuki kama binafsi hivi. Yeah.
Sasa Pastor Godwin, tunawezaje kuwasaidia au una lipi la kuambia wazazi ama viongozi ambao wana tabia kama hizo, na una lipi la kuzungumzia kero hiyo pia?
Kero hii imeshamili maeneo mengi sana. Na jambo la kwanza la kuambia wazazi, hasa wa kike, wanatutisha sana wazazi hawa. Maana ikisikiwa binti fulani anachumbiwa, yani kuna mambo mazito makubwa ambayo tunaelezwa, na wakati mwingine tunakata tamaa. Uchumba mwingi umevunjika kwa sababu ya maneno. Ikiwa ni kweli, basi kuna lugha nyingine ya kuzungumza na mtu, kuna ushauri pia. Na jambo lingine lililo shamili ni ile mtu unakwenda kuchumbia kwa binti fulani, unamfuata kiongozi au mshauri fulani, anakwambia achana na ule binti, nenda kwa binti huyu. Kumbe yeye analengesha kwa binti wa ndugu yake au kwa binti wa rafiki yake. Kwa hivyo hili swala, ushauri wa mwisho, linahitaji uongofu. Hata kama binti yako hajachumbiwa, hiyo sio nafasi yako. Mbaraka unaweza ukaja kwa muda mwingine, kwa nyakati nyingine tofauti. Ni kukubali kwamba kila jambo lina wakati wake.
Naam, nakushukuru sana. Wakati Pastor Mtaki akijiandaa, nitamuita baadaye kidogo. Niongee na Pastor Maduhu. Kuna jambo hili ambalo vijana wamelisema kwamba wazazi wanalea watoto katika hali ambayo sio nzuri, kwamba ametumia msemo kwamba wanalea kimayai mayai, kwamba mtoto anatoka kwenda wakati anapokuwa mkubwa, aidha wakati mwingine hata akiamua kujitegemea kabisa ama kuolewa, unakuta mtoto hajui kupika, hajui kufua. Kwa hivyo unazungumziaje wazazi wanaolea watoto katika mfumo huo?
Kwanza kabisa wazazi, na mimi ni mzazi, maisha hayo laini tulio nayo sisi sio maisha ya watoto. Tujue kabisa ya kwamba mafanikio yetu haya sio mafanikio ya watoto. Kwa hiyo tuhakikishe ya kwamba watoto wanafundishwa kujitegemea na wanafundishwa kufanya kazi vizuri. Ni kweli kuna baadhi ya familia unakuta kuna house girl nyumbani, kila kitu anafanyia watoto, wanafuliwa nguo zao, wanatandikiwa kitanda, chakula kinapikwa. Sio ajabu kusikia binti anaolewa hajui hata kukaanga chapati, sio ajabu kwa familia kama za namna hiyo. Lakini huyu mtoto, hebu angalia nyuma ya hiyo biashara unayoifanya, kuna kitu gani atakachokuwa nacho yeye baada ya wewe? Na kwa sababu hatujui maisha yataendelea, mshale wa mauti utagonga lini kwa wazazi hawa wote. Hawa watoto je, wataishije huko? Ijapo pamoja na hilo, bado uchumi unaweza ukayumba. Maana mnavyo leo lakini kesho havipo.
Havipo.
Hawa watoto watafanyaje? Kwa hiyo ninashauri tu kwamba wazazi wafanye juu chini, watoto wafanye kazi kwa mikono yao. Kingine ni kwa faida ya afya zao, kwa sababu mikono hii tumepewa ifanye kazi. Hili ni swala la kiafya kwa namna nyingine tena. Yeah, nilikuwa nashauri hapo kwamba wazazi wapewe na watoe nafasi kwa watoto wao kufanya kazi kwa namna moja ama nyingine.
Nakushukuru sana. Pastor Sarea, vijana wameomba kwamba, wamesema kwamba wameachwa nyuma sana, hawapatiwi muda wa kuzungumza na viongozi wao wa kanisa ama kuita Tuite kama baraza sasa, kwamba hawapati muda wa kukaa na viongozi wa kanisa ama wazazi wakazungumza upande wao, wakatoa changamoto zao ama kero zao, lakini pia kanisa kama viongozi pia kuwashauri vijana hao. Una lipi la kushauri katika makanisa yetu juu ya vijana?
Jambo ninalopenda kulishauri ni kwamba kauli hiyo ya vijana ina ukweli, kulingana na kwamba kuhusiana na tamaduni mbalimbali za wazazi na watoto wao. Kweli wazazi wengine hawawezi kuongea na vijana. Kando ya kwamba twende tukalime, nenda ukachunge, nenda ukachote maji. Basi ndio mazungumzo hayo. Lakini maisha yake yatakuwaje hayo hawana mjadala nayo. Kwa hiyo vijana hawa wanakulia mazungumzo kutoka kwa marafiki wa nje huko. Hey, binti hazungumzi na mama yake, kijana wa kiume hazungumzi na baba. Hey, wao wapo kwenye kuchepuka tu kukicha, na shika jembe, ni biashara, ni ofisini, ni wapi. Kurudi ni chakula, kutoka ni kulala, kuamka ni kwenda. Kwa hiyo mahusiano ni kidogo sana kulingana na tamaduni nyingi zetu hizo, hatuko karibu na vijana.
Naam.
Bali tubadilike, tuwe karibu na vijana wetu, na wao vijana pia wawaeleze wazazi wao mahitaji yao, malengo yao kuhusu maisha yao, badala ya kujinyamazia tu alafu na kwenda kutafuta misaada kwa watu wengine. Kama hao watoto wa kike mashuleni, vyuoni, badala ya kupata mahitaji kutoka kwa wazazi hata kupitia kwa mama yake, sasa anatafuta marafiki wengine wa nje, ndio wanampa ofa au misaada. Lakini kwa wazazi hawako wazi. Kwa hiyo ni upungufu, ni makosa kwa pande zote. Wazazi wana makosa yao kwa kutokuwashirikisha, na vijana na wao wana makosa yao kwa kutokuwashirikisha wazazi wao wakifunua mahitaji yao.
Asante sana Pastor. Pastor Godwin, hebu zungumza hili wakati Pastor Mtaki akijiandaa kuja hapa. Vijana wamesema kwamba kuna wazazi wa kiume hawapati muda wa kuzungumza na watoto wao kwa kigezo kwamba wako bize wanatafuta maisha. Na kama ni kweli, una lipi la kuambia wazazi wa aina hiyo ambao ni wazazi wa kiume?
Mtazamo uliopo kwa wazazi wa kiume, wao wapo kusubiri kutatua tatizo. Hata kama yuko nyumbani, anaweza akawa bize na mambo yake. Anasubiri kesi. Yaani baba, utambue wewe sio mtu wa kusubiri kesi. Anasubiri huyu hajaosha vyombo, anachukua fimbo, huyu ameenda kuzurula hajaoga, anachukua fimbo, huyu hajafanyaje. Lakini watambue kwamba hatua ya kwanza ni hatua ya malezi. Kwa hiyo ushauri ni kwamba baba ana nafasi pia ya malezi. Hata kama yuko bize, akipata nafasi ya dakika 10, nusu saa, masaa mawili, anaweza akafikisha kile ambacho hakikuwepo katika malezi. Asante.
Na kushukuru sana Pastor Godwin. Kwa ufupi sana, Pastor Maduhu, una lipi la kuzungumza pande zote kwa ufupi sana?
Asante sana. Katika mazungumzo ya mwisho tunapokuwa tunahitaji kuondoka, kwamba Mungu ameweka utaratibu katika maisha ya mwanadamu yeyote chini ya jua. Katika marika yote ameweka utaratibu. Kama ni swala la wazazi, utaratibu ameweka kwa wazazi wanawajibikaje kwa vijana wao. Kama ni vijana, utaratibu upo na unajulikana huko hadharani namna gani wawajibike kwa wazazi wao. Kwa hiyo kila mmoja katika wajibu ambao anaufahamu awajibike kwa uaminifu, mambo yote yatakaa katika hali ya uzuri.
Amina sana. Naam, Pastor Sarea, una lipi la kutuambia tunapoelekea mwisho wa kipindi hiki? Lipi unaweza kusema kwa pande zote?
Jambo kubwa jamani, tufanye matengenezo, wazazi tuwe na matengenezo, kujenga upendo, mahusiano.
Kwa wake zetu, waume zetu, watoto wetu, wazazi wetu. Nabii moja nafikiri ni Joel anasema nyakati hizi za mwisho atamwaga roho wake. Mioyo ya wana watoto iwaelekee wazazi wao, mioyo ya wazazi iwaelekee watoto wao, ili asije akaipiga dunia kwa laana.
Amen.
Kwa hiyo makambi haya mazuri matakatifu hivi ndipo mahali, na kweli kawaida ndio mahali tunakutana na mawazo ya vijana, wazazi. Hata makanisani mule hakuna nafasi ya vipindi kama hivi. Tuna wale viongozi wa kaya na familia huwa wapo tu, lakini hawana masomo haya. Sasa ni mpaka kambi kwa kambi ndio tunaketi kwenye meza ya mazungumzo kati ya mume mke iweje, kati ya watoto na wazazi wao iweje. Kwa hiyo tuna makosa na mapungufu ya mafundisho haya, ndio maana kuna kuzorota kwa maadili hivyo.
Asante.
Katika jamii zetu.
Ni washukuru sana wote ambao umekuwa nasi katika kipindi hiki Familia Tuzungumze. Hii ilikuwa ni familia ya mazungumzo. Ni tuko mezani, ni meza ambayo tumeiweka kuzungumza mambo ya familia, na ama kwa hakika tumekuwa na wasaa mzuri wa kutafakari, lakini pia kupeana mashauri ambayo ninaamini kila mmoja yanamjenga. Na kwa hivyo niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi viongozi ambao mmekuwa mkituendeshea masomo hayo katika madarasa yetu. Bwana awabariki sana. Na kwa hivyo mnavyoondoka sasa, nimkaribishe Pastor Mtaki. Pastor Mtaki pia yeye alikuwa ni mnenaji mkuu katika kambi hili, na huyu ni kiongozi wetu, na kwa hivyo anayo ya kusema na anayo mengi ya kutuambia, kutushauri, lakini pia ni ya kujenga. Na kwa hivyo ninaamini atakuwa mbaraka mkubwa sana katika maisha yetu kwa ujumla, na ninaamini tutaondoka tukiwa tumebarikiwa. Na kwa hivyo Pastor Mtaki, karibu sana kwa ajili ya kutuambia ulio nayo katika kambi hili ambayo tumekuwa tukijifunza mengi kutoka kwenu. Bwana awabariki sana. Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kagongwa 2021. Makambi mtaa wa Kagongwa 2021.
Popote na Yesu nitakwenda.
Makambi mtaa wa Kagongwa 2021.
Popote na Yesu nitakwenda.
Utawatambua wageni na wenyeji tunapoelekea katika miisho ya kambi letu la mwaka 2021. Tuliona ya kwamba ni vyema hubiri la leo liletwe kwenu kwa namna hii ambayo limewasilishwa. Asante sana dada Esther. Asante sana mchungaji Maduhu. Asante sana mchungaji Godwin. Asante sana mchungaji Saire. Tunashukuru sana kwa kazi njema iliyofanyika, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta uoga mkubwa sana, anaposema Bwana ni mchungaji wangu, yeye anayechunga kondoo, tunaambiwa na wataalamu wanaochunga kondoo ya kwamba yako mambo manne ambayo yanasumbua kondoo wasitulie, na miongoni mwa vitu vinavyosumbua kondoo wasitulie ni msuguano kati ya kondoo na kondoo. Unaposema msuguano kati ya kondoo na kondoo, humkwepi baba na mama, humkwepi mzazi na mtoto, humkwepi kijana na mzee, humkwepi kiongozi na mwongozwaji. Na hii yote uliona siku ya leo ilikuwa imebeba watu wote hao kwenye kapu moja. Unapoona ya kwamba mtaa wa Kagongwa unaendelea vizuri, ujue ya kwamba wale wanaounda mtaa huo wakitokea katika familia moja moja iliyoundwa na mtu mmoja moja, hao wanaendelea vizuri. Unapoona mtaa wa Kagongwa hauendelei vizuri, ujue ya kwamba Wale wanaounda mtaa wa Kagongwa, wanaotoka kwenye familia inayoundwa na mtu mmoja mmoja, kijana, mama, baba, mme, mke, mzazi, mtoto, ujue ya kwamba hawaendelei vizuri. Na ndipo kitabu cha Malaki kinasema sura ile ya 4 ya 5, anasema ya kwamba siku za mwisho nitawatumieni Eliya nabii ambaye atageuza mioyo ya wazazi, mioyo ya akina baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee akina baba. Kwa uzuri zaidi, maana yake ni kwamba kabla ya nchi kuharibika lazima kuwepo na upatanisho katika familia. Familia ikipatana, kanisa limepatana. Kanisa likipatana, mtaa umepatana. Mtaa ukipatana, nchi nzima inapatana, kwa sababu inaundwa na familia ndogo ndogo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kukuleta kwenye ulimwengu huu na kukupatia fursa ya kuwa na mchango katika hiyo familia aliyokupatia. Kalamu ya uvuvio inaandika maneno haya kwenye kitabu cha Adventist Home ukurasa 361, anasema ya kwamba familia inapaswa iwe na mazingira kama ya nyumba ya Eden ya awali. Na anasema ya kwamba katika kitabu cha Child Guidance ukurasa namba 28, anasema kanisa lina wajibu wa kuangalia ya kwamba familia zinakuwa katika afya iliyo bora ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Nimalize kwa kusema hili, vijana mmepewa wajibu wa kuwatii wazazi wenu, lakini utii kwa wazazi wenu unaambatana na kuwatia moyo hata katika uzee wao. Usikosee ukaondoka, ukakua, ukaenda huko unapoenda na mibaraka yote, ukamsahau baba na mama, wazazi waliokuzaa. Mungu atubariki, Mungu atusaidie, Mungu atupatanishe tena, kwa sababu hapo ulipo ndipo Mungu amechagua uwepo. Na msubirie katika hali hiyo ndani ya ndoa yako mpaka atakapoamua vinginevyo. Vijana ambao hamjaoa, tunawatakia kila laheri kwa uaminifu wenu kama Yusufu na Esther. Mungu atawapatia wenzi wanaowastahili katika ulimwengu kama huu ambao mnaishi. Kuweni waaminifu na yeye atakuwa mwaminifu kwenu. Mchana wa leo, hilo ndiyo hubiri ya kwamba chunga familia yako. Ni nani anasema nilikuwa na mashaka, nilikuwa na hofu, mimi ni kijana lakini hili rika la wazee nilikuwa sijalielewa vizuri, lakini natamani nifanye vizuri pamoja na changamoto zilizopo. Ninatamani niishi maisha ya utiifu kwa rika hili la wazee. Ni kijana unasema natamani niishi maisha ya utiifu kwa rika hili la wazee. Unaweza ukapiga hatua ya kusogea mbele. Ni kijana, ni mke na mme, unasema ya kwamba pamoja na changamoto ndani ya ndoa yangu, bado ninajua Kristo ameshikilia, ameshikilia.
Kristo ameshikilia. Simwachii Kristo ili aendelee kunisaidia mimi mke ndani ya nyumba hii, nifanye wajibu wangu kwa mme wangu. Ni mme unasema simwachii Kristo, ninamshikilia, ninamng'ang'ania ili anisaidie kutenda wajibu wangu kwa mke wangu. Sio niangalie madhaifu yake, ngoja nianze na ya kwangu mimi na Kristo kwanza, ili nitende wajibu wangu katika familia. Mke ni mme, kama unasema hivyo piga hatua. Kwa vijana nilishamaliza, ninazungumza na mke na mme. Lakini pia natoa wito kwa mjane, mgane ambaye awezekana amepata changamoto na moyo wake umekuwa unauma, lakini anasema Yesu atosha. Ninaomba tu niombee ombi maalum ya kwamba Mungu anitie nguvu. Waweza kupiga hatua ya kusogea mbele. Mchana wa leo tunafunga kambi hili tukiomba kwa ajili ya familia zetu. Mungu akubariki, Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, Mungu akufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ona hao watu ambao wametembea kuja hapa mbele.